Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumatano katika oktava ya Pasaka, tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 24 aya ya 14 hadi ya 35. Karibuni tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 aya ya 14 hadi ya 35. Siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari hii fupi katika neno la Mungu leo, kwa namna ya pekee katika somo la Injili kutoka kwa mwinjili Luka, tunasikia juu ya safari ya Emau. Ni mwendelezo wa ushuhuda zaidi Kuwa Bwana wetu Yesu Kristo kafufuka. Katika sehemu hii ya Injili, ndugu zangu, tunaona wafuasi wawili wakiwa njiani kuelekea Emau, kijiji kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi. Wafuasi hao wa Emau wanaonekana kukata tamaa, kupoteza imani na kujawa na hofu baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Wanakata tamaa kwa sababu yule waliyemtegemea kuleta mabadiliko na ukombozi katika maisha yao amekamatwa na kutundikwa msalabani hadi kifo. Kukata tamaa kwa hawa wafuasi wa Emau kunaonekana katika aya ya 21 wanapomwambia Yesu, nasi tulikuwa tukitumaini kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Rejea Luka sura ya 24 aya ya 21. Kwa sababu ya kukata tamaa na hofu, wafuasi hao wa Emau wanashindwa kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo anapojiunga nao safarini, hata baada ya kuwafunulia maandiko matakatifu na kusafiri nao kwa muda, bado wanashindwa kumtambua. Macho yao yamefungwa na wameingiwa na hofu, tumaini lao limepotea. Lakini tunaona imani yao inarudi, kukata tamaa kwao kunaponywa na macho yao yanafunguliwa pale wanapokuwa chakulani na kumwona Bwana wetu Yesu Kristo akitoa mkate, akiubariki, kuumega na kuwapa. Rejea Luka sura ya 24 aya ya 30. Wanamtambua katika kuumega mkate. Imani yao katika Kristo iliyokuwa imepotea inarudi, macho yao yanafunguliwa na wanaamini ya kwamba hakika Kristo amefufuka na matumaini yao kwake hayakuwa kazi bure. Habari hii njema inawafanya kubadili mwelekeo. Hawaendelei na safari ya Emau, bali wanarudi Yerusalemu kutangaza na kutoa ushuhuda juu ya habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kuumega mkate ni ishara ya upendo. Hivyo wafuasi wa Emau wanamtambua Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka kupitia tendo la upendo. Upendo ndiyo habari njema ya ufufuko. Wapendwa taifa la Mungu, na sisi katika safari yetu ya kumfuasa Kristo kama Wakristo wa Katoliki, kuna nyakati tunakata tamaa na kupoteza imani yetu kwa Kristo kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha. Changamoto hizi, ndugu zangu, zinaweza kuwa magonjwa, umaskini, kukosa ajira, biashara au shughuli zetu za kilimo kutozaa matunda, changamoto za ndoa, masomo kuwa magumu, kushindwa kupata watoto na kadhalika. Changamoto hizi zinatufanya tushindwe kumtambua Kristo katika maisha yetu. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, leo hii tunaalikwa kuzipokea changamoto kwa moyo wa upendo na imani thabiti kwa Kristo mkombozi wetu, ambaye alizaliwa, akasulubiwa, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka, ili sisi tunaomfuasa tupate kupona. Wapendwa taifa la Mungu, ni katika kuumega mkate tunapoweza kumtambua Kristo mfufuka. Kuumega mkate ni ishara ya upendo, na hivyo tuwapende ndugu zetu, majirani, marafiki, maadui na zaidi Mwenyezi Mungu kwa dhati, ili daima Kristo anayejifunua katika kuumega mkate wa upendo awe katikati yetu. Katika kuumega mkate kwa wenzetu, kutoamini kwetu kunaponywa, dukuduku zetu zinaondolewa na mwisho wa siku tunakombolewa. Ndugu zangu, watu wengi wanaifananisha safari ya Emau kama safari yetu ya kiroho katika maisha ya Kikristo. Mwisho, wapendwa wa taifa la Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema tuweze kumtambua katika maisha yetu na kuwamegea mkate wengine, tukifanya hivyo kama ishara ya upendo. Pia tumuombe atujalie moyo wa kutokata tamaa na katika imani yetu kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Florian Kalisa wa Jimbo Katoliki la Bukoba Mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.